Zuchu ni Mama Dangote.
Usiwataje watu wewe, hapa tunaongea kuhusu swala la mzee. Usiwataje watu, nitakupiga. Afya yako yenyewe naiona mgogoro, si unaumwa wewe mwanahabari, nitakupiga.
Sasa bwana, katika ardhi ya Kinondoni hapa kwa Issa Tambu niko na big influencer. Yaani ukiongelea my influencer hapa mjini, huwezi kumwacha kumtaja Doto. Doto Magari brother, habari yako mzee?
Wadogo zangu karibuni sana. Eh bwana, sasa hivi mna gari hilo nini hilo?
Asante.
Alfa, gari la delivery hilo.
Tibongo ye.
Ndio gari lenu gari.
Gari ya kampuni kubwa wewe.
Gari la delivery la kubebea nyama hilo.
Sasa unafikiri media unataka ina gari gani? Vipi lakini mwenzangu Doto?
Tajiri njoo kwanza unipe hela leo. Leo sikuachi bwana, leo tutagombana ujue. Leo tutagombana, nakupeni viewers wengi na bwana, leo sikuachi. Nakwambia kabisa.
Doto, tupo kwenye mfungo wa Ramadhani kwanza, tumeingia vizuri kabisa.
Mfungo si tajiri umekuja naye live, mfungo kawaida tu.
Chungu
Maisha yote siku zote mfungo tu. Wewe ukiamka una mia ujue mfungo. Wewe umerogwa nini?
huu ndo mwezi wenyewe kuchuma, huu mwezi mtukufu.
Sawa, lakini mfungo siku zote upo. Sawa, wewe uone ulivyopungua kama umefunga Ramadhani, umepungua kwenye mfungo. Mfungo si umekuja juzi, mbona uko hivyo? Siku zote mfungo tu.
Wewe umefunga lakini?
Unaniuliza swala gani hilo bwana? Jina langu nani? Si unanijua Doto Abdalla Keto. Sasa kwa nini nisifunge?
Chungu cha ngapi leo?
Huyu bwana nikuulize wewe kichogo chungu cha ngapi? Mashikio kama mbawala nikuulize.
Bwana, mimi nafurahi sana kila ninapokutana na Doto unakuwa una enjoy, ni mtu lazima kucheka. Doto, nilikuwa nataka tuongelee bwana swala kubwa kabisa ambalo nimeona ndugu yako Haji Manara, bosi wako kabisa, ambaye ni mtu ambaye unampambania sana.
Mzee wangu boss lady. Mimi ndo mshenga wa ndoa yake, au mlikuwa mjui? Si mlikuwa mnaona?
Nakumbuka ulikuwa msemaji mkubwa kabisa.
Mimi ndo msemaji hiyo.
Lakini tulikuwa juzi kati hapa tumeona habari ambazo Maimartha ameleta kwenye mitandao ya kijamii kwamba akisema kwamba Zaylissa amemkimbia Haji Manara siku harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, akaenda kwa Dulla Makabila mpaka Zaylissa kurudi tarehe 1. Ni kitu ambacho kama Zaylissa kimemshika hisia, yani kama ni mtu ambaye anataka kuvunja ndoa na vitu kama hivyo.
Hawezi kufanya hivyo. Hawezi.
Wewe ili tukio kwanza umekutana nao mitandaoni?
Mjukuu wangu hawezi kufanya hivyo. Sinaona mitandaoni hata kama sijui kusoma. Mjukuu wangu hawezi kufanya hivyo kwa sababu kwanza yuko ndani ya ndoa. Ujue ndoa ni kitu kikubwa sana cha heshima. Wamefungishwa ndoa na shehe mkubwa ulimwenguni. Watu wameacha shughuli zao. Kwa hiyo kwa ninavyomjua binti yangu alivyotulia kwenye maisha yake hawezi kufanya vitu vya kijinga kama hivyo. Ni maneno ya kimtandaoni. Mzee katulia na ndoa yake, na leo nitaenda kufuturu pale, watu wataona, nitamnyanyua binti yangu, nitamnyanyua mzee, nitawaambia kiko wapi. Mzee yuko kwenye ndoa yake bwana. Wasimtafute mzee kwa maneno. Alafu pale tulipofikia unajua kuna stage, kuna mtu wa kumtamkia maneno haya na kuna mtu wa kumtamkia maneno haya. Mzee ujue ni mtu mzima. Watu wengi wanamwangalia mzee. Nadhani hata unaona makampuni yake ni watu wazito. Kwa hiyo kuna vitu navyo vya kuviangalia mitandaoni vya kusema. Mimi naweza nikasema labda nimchokoze Dulla Makabila au nimchokoze labda Harmonize. Najua ni wadogo zangu, wale washazoea ugomvi. Lakini kuna mtu mwingine unasema huyu hafai kuchokozwa. Huyu wala haya sema neno yake ya kumpa. Si unajua? Unajua mimi nina Tick Nation, sina elimu lakini nina elimu dunia. Sawa, kwa hiyo mzee ni mtu mzito. Kuna vitu vya kuangalia. Usimchokoze tu mtu labda uende mjini au mchokoze mtu watu wa kuangalie kwenye media mitandaoni. Haitakiwi hivyo sasa hivi.
Wakati Haji Manara anamuoa Zaylissa watu walikuja na maneno bwana ndoa yao haitodumu, na sasa hivi ukiangalia ni muda mrefu mpaka mwezi wa Ramadhani.
Ngoja nikwambie, hakuna chenye kizuri kikakosa maneno. Hatuwezi tukamtaja mtu jina. Hata ndoa ya ndugu zetu wa juzi, wengi wanasema haidumu, lakini ndoa lazima idumu, watu washaoana. Kwa hiyo kwa nini ndoa ya mzee wangu isidumu? Wakati mzee yuko kwa vigezo vyote anavyo, ana mali, ana mabiashara, ana makampuni. Hivi labda nikwambieni msichokijua nyie wa Tanzania mnaopenda mitandaoni kulopoka. Hata mimi mnaniambia maneno makali lakini nishazoea. Sasa mimi bado gentleman. Sawa? Mzee kama mnakumbuka yule ni mkewe kamuoa kwa ndoa, na mzee yule ndo meneja wake. Yaani mke wake yeye anamweka kwenye makampuni, mumewe ndo meneja. Sasa wataachana vipi?
Yaani kwamba Haji Manara meneja, Zaylissa ndo
Sasa wanaachana vipi? Tuache ndoa pembeni. Mzee yeye yule ni mfanyakazi wake, ni bosi wake, na kwa kuweka ndoa heshima ni mke wake. Kwa hiyo kila kitu ni mzee meneja wake. Sasa watakuja kuachana vipi? Ukatoa na mikataba ya kufa na kupona. Si unanielewa?
ndio.
Mikataba yao ni mizito. Kwa hiyo wale ndoa yao ipo mpaka kiama.
Na watu wakasema labda
Hivi nyinyi hamjaona juzi kutwa wako wote wanafuturu, wanaenda kutoa misaada wako wote. Na Zaylissa saizi yuko nyumbani kapumzika, mjukuu wangu kalala.
Zaylissa alivyomjibu Maimartha kwa matusi, watu wakasema labda karibu funga yake.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, huwezi kuharibu funga. Kuna kitu kingine kinakuja kwa kasi. Sasa yule binti yangu bado mdogo. Kwa hiyo kuna angekuwa mtu mzima angelipokea kwa jema, lakini nesi msichana akamkuta na kazi akamchokoza msichana. Unajua Zaylissa mtoto 2000? Kamchokoza mtoto 2000. Si unanielewa?
Maimartha huyo.
Kamchokoza mtoto 2000. Mjukuu wangu jua mtoto 2000. Kwa hiyo bado hajafikia ule umri wa kuwapokea maneno yaweke pembeni. Anayapokea naye anayarusha. Si unanielewa? Kwa hiyo pale ndo kapatikana, akakutana na mwenzie.
Wakaja watufunga mdomo jioni, wakaposti clip wakiwa na futari, watu wakasema karibu fugari.
Ni mke wake yuko naye. Mzee ni mtu wake yule, mke wa ndoa jamani. Kumbukeni ndoa jamani, watu hawaachani kama vijiko.
Hivi Doto, kama msemaji wa ndoa ile, unaweza kumwambia neno gani Maimartha ambaye kama analeta stories za kuharibu?
Takumwambia dada umekosea, muombe mzee samahani, maisha yaendelee. Ina maana sasa dada, unavyotendisha vitu ambavyo si vya kweli, wewe ndio unataka watu sasa watengane kwa maneno yako, na itakuwa hivyo. Watu hawezi kufanya hivyo, maneno hayatenganishi watu. Sema maneno yanaumba, maneno yanajenga.
Unajua Maimartha alisema hata sababu ya Diamond kuto kumuoa Zuchu ni Mama Dangote.
Usiwataje watu wewe, hapa tunaongea kuhusu swala la mzee. Usiwataje watu, nitakupiga. Afya yako yenyewe naiona mgogoro, si unaumwa wewe mwanahabari, nitakupiga. Kuwa na adabu. Hapa tunaongelea watu sasa hivi, tunamwongelea mzee wetu anasingiziwa mabaya. Mzee yuko kwenye ndoa yake na ndoa itaendelea mpaka kiama chake. Sawa. Hawa watu wengine wanatafuta kupata jina kupitia labda mzee. Mzee ni mtu mkubwa ujue. Angalia vikao vya mzee, wanakuja watu muhimu. Sasa wewe kwa nini unamfanya mzee kama vile mvulana au kama anko anko?
Ushauri kwa Maimartha.
Ushauri dada, aombe msamaha, asifanyage. Kuna watu wa kuambia vitu hivyo wenye maisha ya mjini. Wapo wasanii wadogo zetu kibao wanapenda maneno ya mtandaoni. Lakini kwa mzee sasa hivi maneno ya mtandaoni kashayachoka. Mzee sio maneno ya mtandaoni. Nitakupiga kibao. Wewe
Na jioni unaenda kufutari kwa Haji Manara.
kwa mzee wangu mimi ndo mshenga wewe.
Eh?
Mimi ndo kila kitu. Na mzee yupo mpaka kiama na mke wake. Mjukuu wangu katulia, anapiga kazi zao na mumewe, wanasafiri maulaya. Sasa hangaike ya nini? Riski ndo zile zile tu. Hata ukienda mtu ana magorofa, riski ndo ile ile. Sio kwanza ukienda kwa mtu mwenye riski kubwa hakunaga maisha, hakunaga upendo. Ndio maana katulia na mzee. Angalau mzee wangu anamshambulia, lakini mzee yupo duniani. Hivi ukiangalia kwenye understate, sio understate ya mziki au understate ya Ufaransa, mzee ujue ndo mwanzilishe kushinda hao wote vichogo wengine, sio watu fudenke.
Hapo ndio umemaanisha nini Doto?
Ujue Manara ndo mkubwa wa Ufaransa, mwanzilishi. Yaani takiwa yule ndo awe kiongozi wa Ufaransa wote. Kwa sababu mzee ndo yuko siku nyingi kwenye understate. Understate mnasema wasomi, understate ya game. Sio mtu wa siku nyingi kwenye game.
Kwa Kiswahili hapo unasema ndio inaitwaje kwa Kizungu?
Understate ya game. Sawa. Kwa hiyo mzee takiwa aheshimika, Haji Manara apewe kipaumbele na apewe heshima kubwa.
Kubwa Haji Manara. Doto Magari, tumeona wasanii wengi wanaoa, lakini pia msanii wako pendwa ambaye tunamuona unamwongeleaga vizuri, kaahidi mwezi wa 5 Rayvanny anamuoa Faima.
Huyo mdogo wangu namkubali, usiongee maneno mabaya. Ongea kwa upendo.
Yeye mwenyewe ndo kapost.
Yaani ukimwongelea Rayvanny ongelea kwa upendo, kama unamuongelea Manara.
Yeye mwenyewe ndo kapost.
Nampenda mdogo wangu. Ana ukorofi, ananipa maokoto.
Una lipi la kuongea juu ya kwenda kusema kwamba mwezi wa 5 anaweza kumvesha pete Faima?
Wewe alikwambia, ulisikia alikwambia?
Amepost.
Alikwambia nionyeshe posti yake.
Kwani haupo mitandaoni yako Doto?
Wewe mwanahabari unakuwa muongo bwana.
Eh?
Nionyeshe posti yake.
Na tukikuonesha hapa, kumbe rafiki yako msanii kabisa mkubwa, alafu hulijui hili.
Kaposti yeye.
Na si account ya Rayvanny unaijua wewe? Huyu nani huyu?
Mbona anaonyesha mtu bwana, usinilete mambo yao.
Huyo mwanamke nani na hiyo account ya nani hapo?
Sawa, si binti yangu huyu.
Angalia, soma caption chini hapo.
Sawa, sasa wewe uone kama jambo la heri kama anaoa mdogo wangu. Wewe ufurahi, utapata habari za umbea, utaenda kula ubwabwa.
Watu wanasema muda mrefu mpaka Zana hajamuoa.
Muda mrefu vipi? Watu wanaenda na mipango, mifumo. Wewe mbona huna mtu? Muda mrefu. Jamani, huyu kasoma mwanahabari huyu. Wewe umesoma mpaka la ngapi?
Cha kushauri.
Wewe umesoma mpaka la ngapi?
Mimi chuo ndugu yangu.
Kuku kapanda baskeli, bata kavala hizo, tilililili, tililili.
Bwana Doto, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Kwa kumalizia tu bwana, wanaokufuatilia mitandaoni wanajua wanatamani mengi sana kuja kutoka kwako. Tunajipanga vipi sasa huu mwaka kuelekea uchaguzi kwa Mama Samia?
Hivyo vitu vya chama bwana. Uchaguzi ni mama tu, rais ni Mama Samia, hakuna mwingine. Hajazaliwa na hatatokea. Na kule Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi hajazaliwa hatatokea, rais ni Dr. Hussein Mwinyi tu. Basi. Wewe si unaona unasimama kwa sababu ya mama hapa. Maswali gani unaniuliza? Hebu ondoka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.